Wazazi, every child is an answered prayer to the mother and fulfillment of hope to the father. Kiswahili Kiingereza mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuja hapa ukinungunika, lazima tuende, lazima uende. Where your treasure is, there your heart shall be. Kama kuna mzazi anauliza, lazima Katoliki mfanye misa siku ya maombi, because you cannot love the product and hate the process. Makofi kwetu. You cannot. Watoto, shukuruni Mungu kwa sababu wazazi walileta hii shule. Do you love this school? Yes. Wapi form 1? Oh my goodness. Wapi form 1? Inua mkono. Form 1, kama uliambiwa na mzazi enda Mary Nkoitoi nitakutafutia transfer, please leave today. You are important but not necessary. Bwana asifiwe. This is not. Kwani mmekasirika? Hata mkikasirika siku watafuta. Sister alinitafuta. Makofi kwangu. Kama unasema hey, shule nitatoka. Surely I tell you young daughters, this is not the school for waiting. This is the school for making grade and character. Bwana asifiwe. Wazazi, leo kidogo I'm going to be tough. Inueni mkono. Wewe wako amekuleta hapa. Kuna mzazi mwingine saizi anapika lunch kuenda jela kuona mtoto wake. May the Lord open your eyes so that you may see your child with different faith. Nina kanzo mama wa miaka 52, kahawa sukari, amejenga nyumba ya 9 million. Alishika mkono huu akaweka juu ya tumbo lake akalia kule Bible on the ground. Father, ambia Mungu afungue uzazi wangu. Nimejenga nyumba ya 9 million na nimekomboesha watu, sina mtoto, na wewe uko na watatu unanung'unika. Je, sio wote 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mtu aliyerudi kumpa Mungu heshima ila Msamaria huyu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Bwana awe nanyi. Na uso wa Yesu ukang'aa. Elija na Musa wakatokea, na sauti ikamthibitisha mwana wa Mungu. Petro alisema, it is good Lord for us to be here. Amen. Amen. Ni vyema ee Bwana hata sisi kuwa hapa siku ya leo kutoa shukrani kwanza, alafu tuombe baraka. It is good Lord. Wazazi, Bwana asifiwe. Kama kuna mzazi anauliza, lazima Katoliki mfanye misa siku ya maombi, because you cannot love the product and hate the process. Makofi kwetu. You cannot. Si mkate lazima ukandwe na lazima uende kwa moto ndio uwe mkate. Kama si hivyo, siko constipation. Constipation hamtaki. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa kanisa Katoliki na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaanza kwanza na shukrani, kwanza maneno ambayo kidogo ni machungu kwa wazazi. Wewe shukuru Mungu kwa sababu mtoto wako amekuleta hapa. Wazazi semeni amen. Watoto shukuruni Mungu kwa sababu wazazi walileta hii shule. Do you love this school? Yes. Wapi form 1? Oh my goodness. Wapi form 1? Inua mkono. Form 1, kama uliambiwa na mzazi enda Mary Nkoitoi nitakutafutia transfer, please leave today. You are important but not necessary. Bwana asifiwe. This is not. Kwani mmekasirika? Hata mkikasirika siku watafuta. Sister alinitafuta. Makofi kwangu. Kama unasema hey, shule nitatoka. Surely I tell you young daughters, this is not the school for waiting. This is the school for making grade and character. Bwana asifiwe. Form 2, no, form 3, inua mkono. Next year ni nyinyi, next year ni wewe. Uzuri nitakuja kwa sababu kuna msichana wa form 3 ameniambia, daddy, next year ukuje maombi yetu. Where are you daughter? Hata sikujui jina. Ule aliniambia jana, aliniomba ukuje maombi yetu. Hebu simama. Angalia kati ya wote walio hapa, ni kati ya hawa walio hapa.
Mungu, wale wajampigia makofi waanguke mtihani. Bwana asifiwe. Na amesema Father urudi, si ni kweli? Kwa hivyo daughter, next year nitakuja. Hata wengine wasiponialika nitakaa huko nyuma kama undertaker. Bwana asifiwe. Ni siku ya shukurani. Leo ni siku ya nini? Siku ya nini? Kwa hivyo wazazi, naomba kile kifaa kingine hapo. Form 3 next year. Ama Form 4 tulikutana jana, mkalia, mkabadilika. Amen. Nani atapita mtihani? Wewe sister, kama uamini enda kwa ofisi. Bwana asifiwe. Yes. God is good. Paparazzi ni wengi. Bwana asifiwe. God is good. Wazazi, ni mzuri kuwa hapa kwa sababu mtoto wako amekuleta hapa. Semeni amen. Every unanswered prayer to the mother. Kama una watoto watano, Mungu amejibu maombi yako mara tano. Wazee wa Masai wasemi amen, wanakula mori. Asante Father. God is good. Wazazi, every child is an answered prayer to the mother and fulfillment of hope to the father. Kiswahili Kiingereza mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuja hapa ukinungunika, lazima tuende, lazima uende. Where your treasure is, there your heart shall be. Bwana asifiwe. Munisalamie. Najua kuna Wakikuyu hapa wana regret. Nimefunga kakasi, kazi itaisha, mtoto atabaki. Amen. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe. Wazazi munisalamie. Nimecounsel mama wa miaka 52. Wale wameweka mkono chini, you are growing tired before graduation. Bwana asifiwe. Ninacounsel mama wa miaka 52, kahawa sukari, amejenga nyumba ya 9 million. Alishika mkono huu akaweka juu ya tumbo lake akalia kule Bible on the ground. Father, ambia Mungu afungue uzazi wangu. Nimejenga nyumba ya 9 million na nimekomboesha watu, sina mtoto, na wewe uko na watatu unanung'unika. Wazazi, leo kidogo I'm going to be tough. Inueni mkono. Wewe wako amekuleta hapa. Kuna mzazi mwingine saizi anapika lunch kuenda jela kuona mtoto wake. May the Lord open your eyes so that you may see your child with different faith. Hey, amen. Kuna mama, inua mkono. Kuna mwingine rika la huyu amemletea grandchild. Leo anaenda maternity na wewe unaenda maombi. All of them are what? Na wewe ulikuja hapo unasema hakuna pesa, watoto mtapita. Amen. Wanafunzi wote mtapita. Amen. Nani ataenda university? Wale wameinua hivi, Mungu wapate D+. Wale wameinua hivi wapate C stand. Wale wote watasimama waende university. Wanaenda. Wanafunzi wote simameni. God is good. Inueni mikono yote. Ambieni sisters bye bye. Sijasikia. Ambieni Sister Emmanuel bye bye. Tumeenda university. Take care of your CBC. Makofi kwake. Makofi kwake, sisi tunaenda. Watoto kabla ya kuketi, may goodness walk ahead of you. Wale walimu wamesimama ni wale waamini watoto wataketi sawa, watapita sawa. Kaeni tu, kaeni tu. Walimu simameni, Father anaongea. Unajua nikivaa hii nguo ya misa. Hata Ruto akikuja ataketi hapa. Never there. Makofi kwangu. Bwana asifiwe. Hata Uhuru akikuja ataketi wapi? Ataketi pale, never there. Never there. Hata Raila akikuja hapa, fanya vile vitendawili janga. Ataketi wapi?
Munisalamie. Wazazi, watoto watapita. Watoto, kama kuna mzazi amesema utaanguka, father amesema utapita. Who is greater, the father or the teacher? The Bible say, go and show yourself to the priest, not to the principal. Makofi kwangu. We are the gatekeepers of blessings in Jesus' name. Makofi kwa Bwana. We are the gatekeepers. We are the gatekeepers of blessings. Bwana asifiwe. Kati ya watoto wamesimama hapa, may the Lord whom I serve apeleke 300 KU. Amen. 500 University of Nairobi. 200 JKUAT. 300 overseas. Wazazi, tumepanda ndege. I believe I can fly. I believe I can touch. We are not the same. Huyu anaamka anaenda kupiga magoti adoration kwa chapel. Form 4 wazazi, munisikize. This is the authority of priesthood. Munisikize vizuri. You can never put it on without kissing it. Hata nyinyi nimewabeba mbele ya madhabahu, mbadilike. Acha niende. Sister, you can never manage the discipline of the school without managing the discipline of the parent. In modern time, parents are more indisciplined than the children. Kina mama, inua mkono, shika kifua, unashika nyama ama nguo, that is your discipline. Hiyo nguo ulivalia nani? Oh, watoto, don't worry, sitapata nafasi ya kuongelesha tena. Wazazi, sitaki kuwasaidia wote. I'm playing the parable of the sower. Eh? Am I communicating? Ulifika saa ngapi? That is your discipline. Wanaume, inua mkono. Hiyo magari yamejaa pombe. Tuangalie nyuma. Wazazi, angalieni nyuma. Bado kuna watu wanakuja, hata hawa ni wazazi. That is their discipline. Wazazi, inueni mkono. Yeyote, inueni mkono. Yeyote ameandika chochote kuhusu shule hii na watapa. Yeyote, inua mkono. Yeyote ametukana pasta wake hapa. Yeyote amedharau father wake. You have declared God your enemy and you will fight this battle. Yeyote anaingilia wachungaji wake, umeamua Mungu ndiye adui, I tell you ataipigana. Watoto form 4, wewe ndio uliambiwa na mzazi dharau watu, tutamaliziana 24. Kutoka sister will not be there. Utakutana na Kithure Kindiki na the boy in blues. Msichana huyo aliambiwa pata C ni kupeleke Amerika, darasa. Oh, maskini wewe. Wako ndio huyu. Alifanya KCSE that December her father died. KCSE kutokea C minus. Mwezi wa 5 kule Nanyuki nyumba yao ilipigiwa kengele auctioning. Walikuwa na deni ya Bankless Bank. Hii town imejaa vitu vya auction. Si ni kweli? It can happen to you. Kutoka leo ukiona vitu vya auction, remember me. Mwezi wa 8 mama alikufa high blood pressure. Today a daughter of former PC is playing prostitute in Nanyuki. Muangalie juu. Don't remove God in this drama. Kila moja tushike mkono hivi, kila moja, wazazi na watoto tushike mkono hivi. Semeni, Lord, my heart Is not proud. Lord, teach me humility. Tuinamishe vichwa wote, tuombe unyenyekevu. Parent, may the spirit of humility take charge. May the kina mama wale hawatii, tumesikia somo la pili Ephesians iliandikwa because Paulo aliambiwa kanisa uliloanzisha Efeso miezi 18 iliyopita, wanawake wamekataa kutii. Kindly obey, not as a sign of slavery, but humility to your own God. Turudie tena wote, Lord, my heart is not proud. Lord, teach me humility. And in future, I'll tell my generations of your goodness to me. Tuombe wazazi tuwe wanyenyekevu. Tunaenda university, we need God. Ama ni kweli ama sio kweli? Hakuna mzazi hata moja atapelekwa maternity in the name of God. Hakuna mzazi atapelekwa jela in the name of God. Bwana asifiwe. Vijana mnanisikiza? For 1, 2, 3, are you listening? Mbele ya wazazi, kama kuna mtu anavuta bangi hapa, change. Wazazi, bangi inavutwa siku hizi inatoka Ethiopia, mimi natoka Isiolo, na inafanya wanaume wawe na menstrual period. Nimeona sita, nimezika watatu. Wale wanataka waangalie gazeti ya January 26. Wanaume Isiolo tumeambiwa valieni sanitary towel. Vijana inueni mkono. Wazazi, vijana wawili kutoka Mwea walivuta bangi. Mama aliambiwa ambia watoto wako achane na mihadarati. Mama alisema, kama wengine hapa nimevaa miwani, mama alisema shauri yao, maisha ni yao, wafanye kile wanataka. Hapa mwasaidia wazazi, tunasaidiana. Ninawasaidia ama siwasaidii? Hata nisipokuja tena, this son bring B plus, I will be part of the story. Nimeshinda na hawa jana. Maybe I've given them hope than a teacher who has been with them for 5 years, including Corona, without message of hope. Makofi kwangu. Wazazi, sikiza hapa. Vijana walivuta bangi, baba akaenda kanisa Jumapili, kurudi mama analia. Ni nini? Ni vijana wako. Aibu wamenitia, nitajiua. Mzee alimuuliza ni nini wamekutendea? Mama alilia 2 hours. After 2 hours mzee alikasirika, enda jiue, nitakuzika. Mama akamwambia na wewe kuja, kabla sijakuzika lete torch, mulika huku. She was bleeding. Hii ndiyo aibu ya watoto wako. Did they rape you? Mama akasema hapana. Ulipoenda kanisa, vijana wako wawili walienda wakaleta mama watatu na wazee wawili, wakaketi chini ya mti, wakavuta bangi, wakachukua kamba wakanifunga, wanawake wakanishika mikono, wanaume wawili, mmoja mguu, mwingine kijana wako firstborn, akachukua kisu akanitahiri na akapea ndugu yake, akafanya vivyo hivyo. Baba aliuliza, wameona uchi walikotoka? Vijana ndio wale wazazi wanalia. And maybe I can swear in the Bible, kuna mtoto hapa ako kwa mihadarati. Wazazi mwinamishe vichwa. Pray for this boy. Pray for this daughter. College wataenda, Mungu awakinge na madawa. Amen. Wazazi, sisi, mimi na nyinyi tuna authority. May God bless your son. May God bless your daughter. Na kwa ajili ya huyu uondolee aibu mbele ya wanaokudharau. Wazazi, ni kamoja tu katakuondolea aibu. Kwa ajili ya huyu watoto wenu wote wabarikiwe. Semeni amen. Kwa ajili ya huyu wote wabarikiwe. Form 4. Today is a school day. Ni kweli? Leo ni shule. Lower primary wanafanya mtihani? Ndio hawa. Niliwaambia jana, ndio hao wengine siendi shule. Naenda kwa brother mkubwa.
Na wewe ndio unapeleka D plus in Sisters School. Wazazi leo mbele yangu muitishe haki yenu. Amen. 4 years equals A. Tumekubali. Tupigie Mungu makofi. 4 years equals A plus. Tumekubali. Si ni kweli wazazi? Leo itisha haki yako. Miaka 4 na corona na shida umelipa fee. Si ni kweli? Itisha haki yako. Wacha niwaibishe leo. Form 4. Huyu ni wa D plus. Huyu ni wa kuletewa D plus surely. Form Mary shule ya hii form 2 and 3 mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni wa D minus. Munijibu. Sister, wapi watu wa C minus?
Ore enkerai naata
Huyu ni wa kuleta, huyu watoto, uliza hawa, uliza wote. Huyu ni wa D, sawa.
kene D ena kokoo ene nyoo?
Ukiniambie December 20th. Hata wewe nyanya yako hajakuja. Wanafunzi, from 1 2 3. Huyu ni wa D. Mtazeeka. If you want to know how ugly you'll appear, look at your grandmother. That's how you'll appear when you grow old. Sasa hii siletu, siletu. Siletu. Wapi kijana wake? Wapi grandson? Grandson kuja hapa. Mishe vichwa watoto. Mungu akubariki. Na umpe heshima nyanya huyu na mama. Angalia ndugu yako hapa. Angalia yangu. Grade ngapi? Utampea ngapi? Ema ina Mungu Mwenyezi. Umbariki nyanya huyu na alama aliandikwa. Father, Son and the Holy Spirit. Hata mimi nimelilia huyu mama as a priest. Keti. Wazazi, mwinamishe vichwa muombe watoto wako. Mwinamishe vichwa muombe watoto wako. Mention your child to the Lord. Yes. Form 4, bow your head. Parent are here. Parent are here. Mumeona shosho, mumeona ndugu mdogo, mumeona mama, wengine wamekuja baba na mama. Kwa hakika, kwa hakika ina dhamana machoni pa Bwana, ina dhamana mbele ya mzazi. Can we bow our head? Form 4. Ina dhamana. Parents are here. Mumeona shosho amefanya nini? Love is what love does. Love is what love does. Kina mama, Mungu aliyebadilisha uchungu wa kuzaa mtoto huyu miaka 17 18 iliyopita, abadilishe uchungu wa kulipa fee into C plus to A in the name of God. Barikini watoto wenu. From 1 2 3, you are going home. Bow your head. Ujiulize, mzazi angekuwa hapa, mzazi angekuwa hapa, nyanya angekuwa hapa. That old woman represents every grandparent, including my grandparent. Despite the poor marks, She gave him a kiss of a grandmother. Nina hakika kwa roho anasema ni bwana yangu, bwana yangu. Ameona mtoto, amemkumbatia. Despite your betrayal. Wasichana wale wako na boyfriend hapa, utamletea huyo shosho great grandchild. My brother, God bless the work of your hands. Watoto, take your mind back home. Form 4, you are going from 1 to 3, you are going home next week. When utapeleka D plus, I will remind sisters to remind you in assembly. As you stay in this school forever, may you remember that grandmother. Forever. Amemlilia mtoto wa mtoto wake. In the book of Betrayal, this not betrayal, things fall apart. Chinua Achebe says, when you see a frog running by the daytime, there must be something after its life. When you see a frog running, watoto mtakapoona wazazi hapa, inaitwa kwa Kiswahili kilio cha haki. Kilio cha nini? Hapa ndio dhamana yao iko, lazima waje. This is where their treasure is. Yes, cry. Cry for that woman. Anatukanwa barabarani na watu. Na dada yako amepata mimba na wewe uko hapo unarukaruka na wanaume. Na kila mtu anasema hata ule ako kwa Sister Mary Nkoitoi hata atapata mimba tu. Ndugu yako alitoka shule, naomba kazi kwa conservancy. Matatu anapiga piga hapa. I repeat, sijakuja kuwasaidia wote. I'm here to play the parable of the sower. But ndio yale. Form 4. May the tears the parent have shed today, may it water the seed of A in God's name. May it water the seed of B plus in God's name. Saa hii dakika chache tu tutapea wazazi kile tuliandika. I conclude. Parents are never given empty promises. Parents are never given empty promises. Form 4, reaching the academic peak is optional. Going down the mountain of Sister Mary Nkoitoi is mandatory. Reaching your academic excellence is optional. Going down on 24 the next month is mandatory. Number 3, wanafunzi wote wako hapa mjue. Success has many fathers. Failure is an orphan. Success has many fathers. Failure is an orphan. The last of all virtues and yet the greatest. Gratitude is the last of all virtues and yet the greatest. Number 2, to say thank you is to tell that person, I will need you again. Asante Mungu, wanaenda kufanya mtihani. Kusema asante ni kumaanisha tutahitaji Mungu wakati watoto wanaenda university na colleges. Amen. Number 3, about gratitude. Yule hakusema asante tu ya mdomo, alifanya kwa matendo. Alilala kifudifudi. Hata sadaka mtakaotoa leo, may it become your gratitude. Chochote tutatoa leo, may it open the way for more blessings. Concluding short, student, tell the parent to bless the sweat of your parent wherever they are. Tuinamishe vichwa, muombee wazazi wenu. Walio hapa, pokeeni maombi kwa watoto wenu. Wale hawajafika, pokeeni maombi. Pray for your dad, pray for your mom. Watoto wa single parent, this is the far the Lord has brought you. Wazazi, pokeeni maombi kutoka kwa watoto wenu. Sasa ninaenda kwa madhabahu kuinua nia za walimu hawa Kuinua nia za watoto na nia za wazazi pamoja na sadaka yangu ya mkate na divai. Mungu atufungulie chemchemi ya baraka kutoka mbinguni. Come Lord, anoint our children. Come Lord, anoint them for success. Come Lord, set them apart. Send the Holy Spirit, the spirit of discernment, that we may know your will.